Ni muda wako sasa kuondoka.
Nimechoka sana, shughuli ya usiku haikuwa ndogo.
Ni sawa. Mimi ndiyo Msati cha mtungi, sishindwagi jambo lolote. Unataka show wakati uziwezi, pumzi kisoda, utakuja kufa mara nyingine. Mimi ndio shughuli zangu, sitaniwi kabisa katika shughuli hizo. Na sijawahi kukosa kwenye vikao vya wanaume, na nikifanya jambo huwa nafanya kweli.
Sawa, nguvu zile ni za kawaida au ulitumia mzizi?
Hizo ni nguvu zangu original, sijatumia mzizi. Nikitumia mzizi tu ni siku 3 mpaka 4. Sijui unanielewa. Sitarajii kukukuta humu ndani. Nikirudi safari zangu nikukuta usharudi kwenye makazi yako.
Sawa, ila kwa ulichonifanyia leo sidhani kama nitakuwa na hamu na wewe wiki mbili hizi za mwanzo.
Mimi kama kawaida yangu, sidhani kama itavuka siku 3 pasipo kuita, na unahitajika kuja kuniburudisha. Kwa heri.
Mbona maajabu. Hii maiti si nimelala nayo humu ndani? Itakuwa imeenda wapi? Ikiwa tumelala pamoja usiku. Na vipi Msati akimfuata mgeni wake, nitamjibu nini mimi? Ila kwa sababu jambo lenyewe limekaa kishirikina, huenda kashaondoka kaenda kwao. Au labda akamfuata mzee Msati. Ah, mimi sijui bwana. Kikubwa kashaondoka na niliambiwa atalala usiku wa leo tu. Asante Mungu.
Mpelembe, Mpelembe.
Abe.
Karibu. Vipi? Mbona macho yako yanaonekana umelia sana? Na inaonekana hujalala kabisa usiku wa leo. Hata kama mamako amefariki, yote ni mipango ya Mungu. Cha muhimu ni kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu.
Mimi nimeshakubaliana na hali halisi kuwa mamangu amefariki. Lakini cha ajabu amenitokea jana usiku. Hii si ndoto, ni live. Na kaniambia kuwa yeye hajafa na nichunge sana mdomo wangu utaniponza.
Kwa sasa hali ya kijiji chetu inazidi kuwa mbaya. Kama mamako amekutokea na amekwambia hivyo, basi kuna ishara mbaya inayoendelea. Cha umuhimu ni wewe kufumba mdomo wako. Mimi nilikufuata tu twende msibani, maana watu washaanza kujongea. Msiba upo kule kwa mamako alipokuwa anaishi na babako.
Asante sana rafiki yangu, nashukuru. Basi ngoja nichukue viatu ili tuondoke.
Usimwambie mtu yoyote hichi nilichokwambia. Na hii ndio hali halisi ya kilichonitokea nyumbani.
Ndugu yangu, kama nyumbani kwako kuna hali kama hiyo, hauna budi kuhama. Ufanye unaloweza uweze kuondoka, maana sifa za yule mzee zinazidi kutapakaa hapa kijijini, na nilikuonya sana usipange kwenye hiyo nyumba, wewe mzee ni mshirikina, hukutaka kunisikiliza.
Unajua mimi nilichoangalia ni unafuu wangu, kwa sababu hapa kijijini kote chumba ni shilingi 10,000, lakini pale kwa yule mzee chumba ni shilingi 6,000. Kwa hiyo nikaihurumia sana 4,000 yangu, lakini hatimaye sasa hivi naijutia. Ni heri ningekuwa nimepanga kwenye chumba cha shilingi 10,000, haya yote yasingenitokea.
Wakati mwingine marafiki ni ndugu. Usiogope kutumia pesa kwa kutazamia hasara. Wewe bado kijana na una nguvu za kutafuta pesa, na unapoelekea unaelekea kupotea.
Nimekuelewa. Nitalifanyia kazi ndani ya siku mbili hizi hizi, na kuahidi nitahama.
Mbona hakuna watu?
Kuna tatizo limejitokeza.
Tatizo? Tatizo gani?
Maiti ya mamake Mpelembe imepotea ghafla. Imepotea ghafla, inajulikana imepotelea wapi. Kwa maana maiti ilichukuliwa ilisogezwa pale sebuleni. Sasa kama unavyojua hamnaga kabisa pale mlango mwingine wa kutokea maiti. Lakini cha ajabu waosha na mimi mwenyewe kipindi naenda kuwakabidhi ili wakafanye kazi ya kuosha, muda tujauona.
Mama.
Sikiliza, wewe endelea kunyamazisha huyo ndugu yako, nendeni mkatulie pale, kwa sababu sisi tupo hapa tunaendelea kusubiri kwa kuamini. Sasa
Mama, mama. Mama,
Basi usilie, basi nyamaza.
Mamangu kaenda wapi? Mama.
Shikamoo. Marahaba. Mbona umeondoka umekuja kazini ingali bado sijamfuata mgeni wangu? Namtaka mgeni wangu.
Mbona nilivyoamka asubuhi sijamuona mgeni wako?
Unasemaje wewe?